Basilius Namkambe ni wakili mwandamizi wa serikali, ninatoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Mbeya na Songwe. Leo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe tumemfikisha mtuhumiwa Rahim Nzunda akishtakiwa kwa makosa ya kusambaza habari, yani kumiliki chaneli ambayo inatoa habari bila kusajiliwa kwenye mamlaka husika ambayo ni TCRA, na hilo ni kosa, ameshtakiwa kwa kosa hilo, na kosa hilo ni kinyume na kifungu cha 103 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria inayoitwa EPOCA, Electronic and Postal Communication Act sura ya 306. Sheria hiyo ikisomwa pamoja na kanuni ya 14 kanuni ndogo ya kwanza na ya 18, kanuni zilizotungwa kutokana na sheria niliyotaja hapo awali, zinazuia mtu kurusha habari zenye mahudhui tofauti kwenye mitandao bila kusajiliwa. Na amesomewa mashtaka yake, amekana mashtaka, lakini tumefanya usikilizwaji wa awali leo na kesi imepangwa tarehe 31 kwa ajili ya kusikilizwa, na upande wa jamhuri tutaleta mashahidi kuthibitisha shtaka hilo, na ikithibitika ni adhabu yake si chini ya milioni 5 au kifungo. Ushauri wetu kwa jamii ni kwamba wenye kumiliki mitandao kama hiyo ambao hawajaisajili wanatakiwa wasajiliwe kwa mujibu wa sheria. Wanaoendesha vitu kama hivyo wasifanye, ila wafuate sheria, wafanye mambo kwa mujibu wa sheria, waende wafuate procedure ili wajisajili.
Rahim Nzunda kutoka Habari Kate Online TV. Leo nimeachiwa kwa dhamana ya kimahakama baada ya kukamatwa na jeshi la polisi. Nimeshtakiwa kwa kosa hilo moja la kuchapisha maudhui mtandaoni. Makosa niliyokamatwa ni makosa ya kimtandao. Habari Kate Online TV kuna baadhi ya vipengele tulikuwa hatujakamilisha. Siku ya tarehe 13 katika kijiji cha Nambala walinikamata. Ningependa sana niongelee zaidi kuhusu jeshi la polisi, nisingependa kuongelea taratibu za kimahakama kwa sababu hii kesi iko mahakamani. Kwa hiyo nilikamatwa na polisi tarehe 13. Pia nitoe wito kwamba hawajasajili kwamba kuna operation kali sana inaendelea na watakukamata hata ukiwa chini ya uvungu. Serikali imedhamiria, kwa hiyo ni bora tukasajili online zetu vizuri kabisa, tusisumbue serikali.